Kuna charts ambazo ZIMEVUJA, charts ambazo zimeelezwa kuwa zimetoka katika grupu moja la WhatsApp ambalo linafahamika kama Mkubwa Dawa, ambalo linaaminika kuwa ni grupu limeundwa kwa ajili ya kuweza kufuatilia kwa karibu afya ya Said Fella ambaye ni miongoni mwa mameneja wa msanii Diamond Platnumz, na hiyo lengo lake ni kutaka tu kuhakikisha kuwa anasaidiwa. Sasa hizi chati ZIMEVUJA na zikimuonesha ama zikionyesha mawasiliano yote ambayo walikuwa wakiwasiliana mke wa Said Fella, bibie Sweet Fella, lakini pia wana group wengine kutoka kundi la Wasafi. Nimeona hapa kumeandikwa Jamal Wasafi TV na wengine. Sasa katika hizi chati zinaonyesha namna ambavyo Sweet Fella alikuwa akiwapa ripoti ya nini ambacho kinaendelea kwa mumewe huyo, hasa za kimatibabu huko hospitali pamoja na gharama. Kuna nyingine imeandikwa hapa: habari ndugu zangu, leo baada ya daktari kupitia ward amemwongezea sindano 4 tena, na akawa ameandika kiasi kwamba ni shilingi 28,000 mara 4, akimaanisha kwamba kila sindano moja ni shilingi 28,000. Sasa kuna mtu hapa kupitia hayo mazungumzo akaja kujibu sawa, ingawa haijaonesha huyu aliyejibu ni nani, lakini pia kwa chini yake anaonekana ambaye ameseviwa kama Jamal Wasafi TV, yeye akisema kwamba za asubuhi mama, sawa, yani ni kama akijibu kile ambacho alikuwa amekiandika Sweet Fella. Kwa hivyo sasa chats zimekuwa ni ndefu, ni nyingi, na hii pengine inasema kwamba inawezekana zikawa zimevujishwa kutaka tu kuonesha ni kwa kiasi gani ambavyo watu wa Wasafi ama lebo ya Wasafi wakiongozwa na Diamond wamekuwa karibu sana na kile ambacho kimekuwa kikimsibu Said Fella kwa maana ya matibabu, kugharamia na vitu kama hivyo, na hii ikiwa ni kama ni jibu ya kile ambacho alikisema bibie Sweet Fella kwamba karibu watu wote ambao walisaidiwa na Said Fella ni kama wamemtelekeza hivi, na kwamba wengine hata simu imekuwa ni ngumu kupokea, na ikiwemo Diamond ambaye alimtaja moja kwa moja. Una mtazamo wote katika hili? Tupe komenti yako hapo chini.